Na kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi kinajumuisha watu wote, hakina ubaguzi wa dini wala rangi ya mtu wala aina ya mtu. Na niona mimi hapa mwenye ulemavu peke yangu kwa hapa, lakini Chama cha Mapinduzi kimetambua watu wenye ulemavu kushiriki katika vyombo vya kutunga sheria, na ndio maana nikapata nafasi na mimi ya kuingia katika vyombo vya kutunga sheria, na leo nimesimama hapa na nyinyi ili kuonesha kwamba chama hichi hakina ubaguzi. Mimi najua kutakuwa na mkesha, mtakuwepo hapa katika ibada. Kwa hiyo mimi nimekuja na mchele kilo 100. Kilo 100 tu mchele, lakini na shilingi milioni 1 itasaidia kupata kwa ajili ya Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana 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 kwa mapenzi yenu kwetu, lakini pia kwa kukipenda chama chetu cha Mapinduzi. Nasema hivyo kwa sababu ingekuwa hamkipendi Chama cha Mapinduzi, mngeziona hizi rangi za kijani zinaingia hapa, nyinyi msingekuwa hapa. Lakini tuna imani Chama cha Mapinduzi mnakipenda, sisi tunawapenda sana na tutaendelea kushirikiana nanyi katika shida na raha, kuona sote tunakuwa wamoja.
Kipindi ambacho cha uongozi wangu nitakapokuwa katika wilaya hii, nitahakikisha at hata kama miezi 3 mara moja kurudi kuja kusikiliza chochote kile ambacho wenzetu mnacho. Na hakika ndani ya majengo haya ya ibada ni ibada ambayo inayotendeka kiufasaha, iwe msikiti iwe kanisa, lakini na imani kinachozungumziwa hapa ni matendo mema ya kutusaidia leo na kule ambapo tunapokwenda. Tuko hapa kwa kukamilisha ile ahadi yangu ya kwamba kila baada ya miezi mtakuwa nakuja, ikiwa ni mwezi mmoja, miezi miwili au mitatu, lakini tutakuwa tunashuka kuja kuonana nanyi, kubadilishana mawazo, muwe wanaume wawe wanawake, haijalishi jinsia gani.
Tukio hili limenishangaza sana, sababu sio tukio la kawaida. Bwana asifiwe sana. Sio tukio la kawaida kwamba wenzenu mnapowakumbuka kwa kweli ni ishara kwamba mnapendana sana. Niwahakikishie tu kwamba sisi watu tunaoona mahali hapa karibia wote ni CCM. Nimekuwa balozi miaka 10, lakini pia ni mwanachama ambaye yuko hai kabisa. Lakini pia niseme tu kwamba katika hili Mungu atawakumbuka, na tunapoelekea hata Ijumaa kulikuwa na maombi hapa, Mungu akanigusa kwamba tuombee uchaguzi uwe wa amani na upendo. Yote haya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Tunaabudu kwa uhuru bila kubuguziwa. Hii ni ishara kwamba kwa sababu viongozi wetu mko bega kwa bega pamoja na waumini. Yenyewe viongozi, Biblia inasema kwamba tuheshimu mamlaka iliyopo, kwa sababu kila mamlaka tunayoiona ni Mungu ndiye aliyeiweka. Kwa hiyo nyinyi kufika mahali hapa sio kwa akili zenu, ni Mungu aliyewaongoza. Kwa kweli najua mna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwa niaba ya kanisa la mahali hapa tumeupokea mzigo huu mkubwa wa baraka kwa amani na upendo, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Jambo hili lililofanyika leo ni jambo la mfano, sio wote wanaofanya kama hivi, lakini viongozi wetu wamekaa wakaona ipo haja leo kuungana na waumini wenzetu angalau kwenda kupeleka angalau chochote kile kwa ajili ya sikukuu. Ni jambo la kuiga na ni jambo la mfano. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwantatu kwa jambo hilo ulilofanya, ni jambo kubwa sana, na dua za hapa ziliombwa, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri kwa pamoja.